Tuna changamoto ya wizi mdogo mdogo, lakini watu kukaba kabari kina mama. Lakini changamoto nyingine kubwa ilikuwa ya upatikanaji wa huduma wa kituo cha polisi katika eneo hili letu la Kisongo na kuendelea mpaka kule Monduli na kupanda huku juu. Na changamoto hii iliwasababisha muongee kweli kweli kwenye vyombo vya habari. Nilimsikia mwenyekiti wenu akiongea, nilimsikia diwani akiongea, na mimi nilipoyasikia kazi yangu ilikuwa ni kutafuta suluhu. Kazi yangu haikuwa kuwafunga mdomo wasiongee. Niliwaacha waongee, na walivyoongea, kwa kuwa mimi ni mwanaume na sio mvulana, maneno yao nimeyajibu kwa vitendo. Lazima muone tofauti ya tui la nazi na maziwa. Rangi zinafanana, ladha tofauti. Kwa hiyo wao waliongea kwenye nafasi yao na walisema kweli kweli. Sasa mimi katika kuhangaika huku na huku nikakutana na RPC wetu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Na RPC wetu, kwa kuwa swala la ulinzi kwake ni kipaumbele namba moja, na haswa wakati wa kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi mkuu, RPC akanituliza moyo. Akaniambia, mkuu, huhitaji kuhangaika. Wewe ni kubonyeza batani tu. Mimi hicho unachokitaka, hata ukitaka vituo vya polisi 10, nina watu tayari na wana hela ya kujenga. We nionyeshe ardhi iko wapi. Kwa hiyo shangwe hizi na shamra shamra hizi sio za mkuu wa wilaya wenu. Shamra shamra hizi na shangwe hizi zimwendee RPC wetu wa mkoa wa Arusha. Mimi siko hapa kujitwalia utukufu wa mtu anayestahili. Hata Biblia inasema mwenye heshima na apewe heshima yake. Na niko hapa kumpa heshima kamanda wetu wa polisi wa mkoa. Kwa kweli ametukumbuka na sisi Arumeru. Kamanda huyu hawezi kutuacha kwa kuwa na sisi Arumeru tumemfanyia kazi nzuri. RPC ni shahidi. Nilifufua gari la polisi, Land Rover ilikuwa imekufa. Nikampa RPC, sasa hivi Land Rover ile inatumika kwenye kituo chetu cha polisi kule Ngaramtoni. Lakini juzi juzi nako nikapambana nikapata pikipiki 5 za polisi. Nikakuletea nikakukabidhi. Na kwa Wameru sisi watu wa Arumeru, nipe nikupe. Ukitaka kula lazima uliwe kidogo, alisema Mheshimiwa Kikwete. Kwa hiyo yeye na mimi nimeshampa vitu vya kutosha. Sasa naye ni zamu yake kutupa na sisi. Ndio maana naambia msaada huu unaokuja hauji kwa upendeleo. Unakuja kwa kuwa na mimi mkuu wenu wa wilaya nilisimama vizuri na RPC, tukafanya naye kazi nzuri na tukashirikiana naye kupitia OCD wetu, na sasa naye leo amekuja kutufuta machozi.